Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika uadilifu wa uke wenza, na leo tutazungumza namna ya kugawa uadilifu huo. Ndugu zangu Waislamu, uadilifu baina alzawjat madhahir mutaaddida, uadilifu baina ya wanawake kuna maonekano ambayo yako tofauti. Jambo la kwanza, uadilifu uwepo fi maskan wal nafaqa wal libas, iwe kuna uadilifu wa sehemu ya makazi unapowaweka, yawe katika amani, yawe katika usalama, yawe katika hali moja kabisa. Wanafaqa, na matumizi yawe sawa sawa na kiwango sawa sawa. Wa hata libas, na hata swala zima la mavazi. Fa idha kanat lahu buyut mutafawita, ikiwa ana nyumba tofauti na ni nyingi, basi mmoja atamweka katika ghorofa ya juu na mmoja atamweka katika ghorofa ya chini, au watachagua kila mmoja wapi anapotaka. Anakataka juu akae juu, anapotaka chini akae chini, au watagawana muda fulani, miezi au mwaka juu, kwa mujibu wanavyopenda wenye wao. Na vile vile katika swali la matumizi, ikiwa ni matumizi ya mwezi anampa au matumizi tuseme anamvisha kwa mwaka mara moja, kisha baadaye tena hampi tena, basi iwepo uadilifu katika ugawaji wa matumizi huu ujulikane na uwe katika haki na uadilifu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, upande wa uadilifu katika sehemu ya kukaa, yani kukaa na wake zako, kupanga siku na kukutana nao, vile vile iwepo haki na ya uadilifu yenye kugawa siku kwa mpangilio na idadi iwe sawa. Kwa hivyo ikiwa wewe umepanga kila mmoja iwe ni usiku mmoja, tuseme labda siku moja, halafu siku ya pili unakwenda kwa mtu mwingine, na haiwezekani we siku moja au nusu siku ukampa huyu, yule ukaenda siku nzima au zaidi ya siku moja. Kwa hivyo lazima haki iwepo, ikiwa ni siku moja au ni siku mbili, illa antaradhaya, illa kama wataridhia wenye wao, au antaradhaina, wataridhia wenye wao, mie hakuna tatizo lolote kama utaka siku mbili kwa mke mwingine, mie hata siku moja, mie japo nusu siku, mie japo siku mbili, mwenzangu siku tatu, mie japo siku mbili shatosha. Kwa hivyo kama watakubaliana hivyo, basi jambo ni kwa mujibu watakavyokubaliana. Lakini vizuri uanze usiku, na kama utaanza mchana inajuzu vile vile, na kama utatoka mmoja katika wake zako hao usiku au siku yote ile, kisha ukarejea, basi timiza kilichobakia. Ikiwa umetoka asubuhi umekwenda nyumba fulani, halafu mchana ukaondoka, basi utimize siku ile iwe kamili. Falyuti sahibatiha Umpe haki yake kama ilivyo. Na kama utarejea usiku na hali ya kuwa umeanza wakati huo, basi utakaa mpaka jua lizame kwa siku ya pili. Kama umeanza wakati wa maghrib kwenda, yani jua linazama wa maghrib, kwenda kwa mtu mwingine, basi usiondoke mpaka jua linazama kwa siku ya pili. Kwa ufupi, iwe siku kamili inayojulikana. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka uadilifu vile vile wa upande wa safari. Ikija kutokezea kuna safari na akataka mume amchukue mmoja katika wake zake, basi kuna jambo ambalo limethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka katika safari zake, basi hupiga kura. Ikija kumkuta mmoja katika wake zake, basi huyo ndio anamchukua. Kama ruya an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha arada as-safar aqra'a baina azwajihi fa ayyatuhunna kharaja sahmuhuma kharaja biha. Anasema kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kusafiri au kwenda pahali, basi hufanya kura baina ya wake zake, kisha yeyote ambaye atakayemtokezea na kupata kura basi anatoka naye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutimiza na kuendesha swala zima la kura la au kitu kama hicho au mfano huo, basi ni jambo ambalo nzuri na kwa mujibu watakavyokubaliana, au ikiwa kuna maslaha fulani kumchukua mke fulani na mwingine labda mtu mzima safari haziwezi, au namchukua kwa sababu ya kikazi au popote tu, muhimu yawepo makubaliano na maridhiano. Wallahu a'lamu wa ahkam.